Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tuko na H Baba. H Baba ni msanii, naweza kusema ni msanii kabisa wa kwanza pia ambaye aliingia kwenye mambo ya filamu, kuigiza, na amecheza filamu nyingi sana. Na pia kwa msanii huyu ambaye ametangulia mbele yake Eric, ni msanii pia ambaye anamjua vilivyo. Tutaenda kuzungumza naye na yeye atatuambia kiundani undani kuhusiana na msanii Eric. H Baba, habari?
Salama tu.
Pole na msiba.
Msiba ni wa Watanzania wote na sisi ndio ndugu zake. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, msiba unakuhusu na mimi unanihusu, kwa ni msiba wetu wote wa Tanzania.
Okay, pia asante yangu pia. H Baba, navyofahamu mimi kwa sababu nimeanza kufuatilia filamu zako ukicheza kipindi kile toka kwenye JULLY TAX, Saladin na vitu vingi. Na umetokea Mwanza, na ukiangalia na Eric ni msanii kutoka Mwanza. Unamzungumziaje msanii Eric, lakini pia mliwahi kukutana wapi na mlifanya kazi gani?
Mimi na Eric tumekuwa pamoja na tumetokea kundi moja. Kabla yeye kuwa Eric, sisi tulikuwa wote ni wasanii wa Tunda Sanaa Group, tulikuwa chini ya JULLY TAX. Japo yeye nilimpokea kwa sababu mimi nimekaa kwenye sanaa nikiwa na miaka 4 ndo nimechukua na JULLY TAX. Mpaka sasa hivi nilipo bado niko na JULLY TAX, na ndio maana hata hapo umeona nimekuja na JULLY TAX. Kuonyesha heshima, mtu yote ambaye alikusaidia ama kukutoa sehemu usimdhihaki wala kumuongelea vitu vibaya. Unatakiwa umpe heshima yake na kuwa naye karibu, kwa sababu bila yeye usingekuwepo wewe. Au hata bila yeye hata leo hela kula mimi singekuwa napata, au hata nisingeitwa H Baba. Lakini kwa mawazo yake yeye ndio maana mimi nikawa naye, na ndio Eric akasogea pale. Alikuwa anacheza yani kawaida tu, ni mwigizaji wa kawaida, lakini JULLY TAX akamwambia unatakiwa ucheze comedy. Na ile sauti ya hivyo hivyo alimtengeneza JULLY TAX. Na hivyo hivyo imeanzia kupitia movie ya Saladin. Kwa hiyo Eric ni kama sisi, katangulia na sisi tujiandae, tupo nyuma yake. Hii ni safari ya kila mtu. Mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo hapa nimekuja kama ndugu, sijaja kama msanii na sisimami kama msanii. Nimekuja kusimama kama ndugu ambaye namjua Eric kuliko watu wote unaoona hapa. Mimi na JULLY TAX kuliko watu wote unaoona hapa. Na safari ya kwanza natoka Mwanza kuja Dar, mimi ndo nilikuwa nakaa naye. Wakati nakaa Kijitonyama mimi nimeishi na Eric, nimeishi na Sharo Millionaire, nimekaa naye. Kwa mimi nilikuwa naishi na wasanii wengi mpaka Bongo Flava wengi, kwamba mtu akishajitegemea akipata chochote, akishakuwa anaweza kupanga chumba akapata godoro, ndio nilikuwa namruhusu atoke. Lakini kabla simruhusu atoke. Kwa wote niliishi nao kama ndugu, kama familia. Leo Sharo tuko naye, namuombea kila siku, na ndugu yangu Eric ametangulia, namuombea kwa sababu na mimi najiandaa. Unapomsindikiza mwenzio na wewe jiandae pia, sababu safari yake ndio safari yako wewe. Ndio hivyo dada.
Mara ya mwisho kuzungumza na Eric ilikuwa lini kabla ya umauti kumkuta?
Na siku kama 5 nitoka kuzungumza naye, kwa sababu kuna muda aliumwa alafu akapata nafuu. Alipopata nafuu, kwa hiyo akawa anaendelea na shughuli zake. Kwa kila mtu akaendelea na shughuli zake. Yaani tukawa tunapiga tu zile stories za kawaida sasa. Bana mimi sasa hivi naendelea vizuri, naendelea na shughuli na nini, nikamwambia basi fresh. Kwa akawa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini baadaye kuna ngoja niangalie hapa Eric. Umeona?
Eric.
Umeona? Huyu hapa. Umeona? Mpaka tulikuwa tunatumia na voice hizo zote, unaona? Ni kwamba tunaongea, tunacheka. Hata anataka kurudi, mimi ndo wa kwanza. Umeona? Umeona hapa, umeona hizo zote. EP yangu namtumia, hii hapa namtumia cover, mimi na posti, namsupport yani kwa sababu nilikuwa nataka arudi kwa nguvu. Kwa hiyo nikawa namsupport. Hata ukiingia kwa page yangu nilikuwa natumia nguvu kubwa sana sasa kuhusu Eric kurudi. Hizi zote mpaka na yeye akaanza kutengeneza comedy zake, ananitumia na posti zote. Kwa hiyo ni kwamba tulikuwa tunaishi kwa upendo, umeona, lakini sio mpaka mtu ujionyeshe unapomsaidia mtu. Mimi ndio hicho kitu mimi nasema kila siku. Mimi niko nyuma sana. Mimi mpaka mtu akinitibua ndo anaongea huyu kanifanyia hivi. Lakini kama naishi na mtu vizuri, siwezi kumsema mtu vibaya. Ndio maana hukuwahi kunisikia naongea kuhusu Eric wala kumzungumza vibaya. Lakini kwa sababu ametangulia mbele za haki na nimeulizwa, ndio maana nimekwambia acha niseme, kwa sababu na uchungu na ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, alafu kafia vitani. Mimi mwanaume anapofia vitani, mimi kwangu nampongeza, ni shujaa. Kwa kawa shujaa wetu wa Mwanza sababu kafia vitani. Marehemu Dandu alifia Dar es Salaam, alifia vitani.
ERIC amefia Dar es Salaam, kafia vitani sababu alikuwa anakuja kutafuta na anapambana ili anachokipata asaidie familia yake na watoto wake pia. Kwa mimi kwangu ni shujaa kabisa.
H Baba, ukiangalia hapa msibani, wewe tunajua umesema umekuja kama ndugu na si msanii, kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye muda mrefu, lakini ukiangalia msibani wasanii wengi ni wasanii wa vichekesho, lakini sio wale mastaa ambao wengi tunawajua mastaa wakubwa. Na ingawaje kila mtu amepata taarifa ya msiba huu, kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Mimi siwezi kuwalaumu ambao hawajaja kwa sababu huwezi jua majukumu yao na msiba hauna taarifa. Ila nataka tu niwaambie kitu kimoja, hata kama mtu unashindwa kuja kwa sababu magrupu yapo, kuna taratibu ambazo sasa zinaendelea na viongozi wa Dar es Salaam wanaendelea na utaratibu. Mimi niwaambie tu, tatizo linapotokea kusiwe na maneno. Unajua msiba hauna taarifa. Hata kama mtu hakuwa mtu wako wa karibu, hakuwa mshikaji, hakuwa nani, lakini unapoona ni mtu wa tasnia yako lazima likuguse. Na uzuri ERIC sio kwenye Bongo Movie tu, mpaka watu wa muziki pia alifanya video kubwa za wasanii wengine wakubwa pia, wengine hawana taarifa, wengine wana taarifa, lakini kwa Dar es Salaam jukumu walizungumza jana, jukumu la Dar es Salaam tuachieni sisi. Kwa hiyo jukumu la Dar es Salaam, hata mimi ukifuatia posti yangu, hata namba nilizoweka nimesema jamani, chochote kwa mtu alichonacho amtumie Tin White. Sikusema nitumie mimi. Kwa sababu jukumu la Dar es Salaam walisema HM tuachieni, afu Mwanza zungumzeni nyinyi. Kwa jukumu la Dar es Salaam tukawachia wao. Kwa hata kama kuna msanii hajaguswa, mimi nataka tu nimwambie leo haujaguswa. Ila ukitangulia ndio utajua umuhimu wa ndugu zako, watajua umuhimu wa kuguswa. Ukiona wewe hujaguswa basi na sisi kwako hatutaguswa. Ila ukiwa unajitoa na watu watajitoa kwa ajili yako. Maisha ni mafupi, safari yetu ni ndefu. Huyu ni msanii mwenzio ametangulia, hakupenda. Hii ni safari ya kila mtu. Kwa hiyo kama ni mwanamuziki, kama ni msanii wa kuigiza, umeguswa, mimi nakuomba tu, ERIC alipofia hapa sio kwao. Hapa alipokuja ni kwa dada yake. Na dada yake pia hayupo. Kwa kafia kwa nani tunasema kwa mpwa wake. Na dada yake alikuwa amesafiri kwenda Mwanza, afu ndiye arudi. Kwa tatizo limetokea, yani hapa hana ndugu. Kwa wasanii na watu wengine ndo ndugu zake. Na mtu yote unapokuwa vitani, ulijui la mbele yako ni lipi. Utafia wapi hujui, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa wasanii kama mtu anaona sasa kuna kitu kimemgusa, alikuwa anatakiwa awepo hapa. Ila kama uko bize, umebanwa, kuna taratibu zipo. Hiyo inakusaidia hata wewe pia kuwa kwenye mlolongo wa kujua kwamba huyu ni mhudhuriaji mzuri pia, kwa hiyo matatizo ya wenzie na yeye anaenda leo kwako, kesho kwa mwingine. Kwa hiyo mimi kwangu niseme tu kama wako bize wafuate tu taratibu, lakini ERIC hapa alipofia, kwanza tuwashukuru tu wananchi wa hapa pia tuwapongeze na kuwashukuru sababu tatizo limetokea, wameonyesha umoja na ushirikiano toka jana sisi tulikuwa hapa mpaka usiku. Ushirikiano ni mkubwa wa wananchi. Kwa kweli mimi niwashukuru kwa hilo, kwa sababu unajua mtu kaja kwa dada yake afu dada yake hakuwepo, kauguzwa afu kafia hapa. Angalia hata watu waliokuja, ni upendo. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote waliokuja na kumsindikiza ERIC. Mimi sina cha kuzungumza zaidi kwa sababu najua kila mtu anawaza jambo lake.
Kitu kikubwa ambacho ERIC amekiacha kwa upande wako sasa ni nini katika miaka yote, kipindi chote ambacho umefanya nacho kazi?
Ni mengi kwa sababu unajua ni mtu ambaye mimi nimekuwa naye. Mimi nimekuwa naye na nadhani kama alikuwa hajanizidi basi mimi nimemzidi kidogo. Sasa mimi nimezaliwa 87 na miaka 35, sura 2036. ERIC nahisi naye kama sio 35, sijui 37, sijui. Yaani kuna mawili alikuwa amenizidi, ila mimi nilikuwa mrefu. Yeye hakuwa na mwili. Hata picha hii hapa nikikuonyesha ilikuwa ni uzinduzi wa Mpenzi Bubu.
Yeah, kipindi hicho.
Mpenzi Bubu umeona hapa?
Ndio.
H Baba huyu hapa. Huyu ERIC.
Huyo. Usile. ERIC ni huyo. Sile. Pole.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Huyu mdogo wangu aitwa Poteza.
Huyu na huyu wote ni marafiki, tumekuwa pamoja. Sema mimi nilikuwa mrefu. Na hata hapo ukiniangalia mimi ni mrefu. Eric ni huyu hapa. Hata ukimwangalia. Kwa ni mtu ambaye tuko tunasapotiana hapa ndo kuzinduzi wa mpenzi.
Pole sana H Baba.
Kwa ndo hivyo. Na huyu ni Eric hapa. Na huyu ndo baba yake. Kwa ndo hivyo, ametangulia, tupo nyuma yake, safari ya kila mtu. Kwa ndo maana sasa nilikuwa sipendi sana kuongelea hili jambo sababu najua. Sababu wabongo wanajuaga kila mtu kulia ni kuigiza. Mimi siigizi kwa sababu nina uchungu, sababu nimetoka naye mbali sana. Na yeye nimetoka naye mbali sana na ni mtu ambaye namfahamu vizuri. Kwa hiyo yeye ametangulia, tupo nyuma yake, safari yetu sisi sote
Pole sana H Baba.
tupo pamoja.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia H Baba. H Baba ni msanii ambaye kwa kweli ameweza kufanya kazi kwa muda mrefu sana na Eric. Ukiangalia ameonyesha picha za zamani, ameonyesha picha za zamani ambazo amefanya naye kazi. Ni mtu ambaye anamfahamu, wametokea sehemu moja tangu anaanza kuigiza, na ndio maana ameweza kutoa machozi na amesisitiza kwamba watu wengi wanadhani kwenye misiba watu wanapolia basi wanalia kwa ajili ya kutafuta kiki, lakini yeye analia kwa sababu anaelewa ametoka wapi na msanii Eric. Sisi ni Global TV Online, bado tutakuendelea kukupa kile kinachoendelea msibani hapa mpaka hapo watakaposafirisha mwili wa marehemu Eric kuelekea jijini Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.